Nadhani niseme tumejipangaje. Nadhani kila mtu anajua kwamba tunajipanga sasa hivi kwa kwenda kwenye hatua muhimu na hatua watu wanasema ni ngumu, lakini ni ya kihistoria ambayo hatujawahi kuwa nayo sana katika swala hili. Hii hatua ya maandamano, na maandamano ambayo atakuwa anafanyika mfululizo kuanzia hiyo tarehe 9, yatakapoanzia kwa wingi kule kwa namna ya pekee pale Mbeya. Na mimi nilikuwa ninaona ni hiyo ni mbinu nzuri hiyo ya maandamano, ndio njia pekee ya kukomboa nchi yetu kwa sasa kutoka haya makucha ya watu wa dunia majizi wanaotuibia kupitia uwekezaji wizi. Sijui kama ninasikika shangazi.
Unasikika, endelea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kwa leo nipende tu kutoa mbinu ambazo zitatusaidia kuweza kufanikisha hayo maandamano. Cha kwanza ni kila mmoja wetu, kila anayeamini kwamba yeye ni Mtanzania na ana wajibu wa kutii katiba na kutii sheria tulizoziweka za rasilimali, kwamba kupigania rasilimali zetu ni wajibu wetu kikatiba na ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria zile zilizotungwa mwaka 2017, kwamba lazima tusimame kama wananchi tunaoipenda nchi yetu na tunajipenda wenyewe kama Watanzania kuweza kusimamia rasilimali zetu. Kwa maana hiyo tusimwogope yeyote. Yeyote ambaye atakuwa anaona kwamba hili swala la maandamano kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu na kwa ajili ya kutaka katiba mpya kwamba ni jambo baya, yeye inabidi tumueleze na ajue kwamba yeye ndo anafanya kitu kibaya. Kwa sababu ni mapambano kati ya giza na nuru, ni mapambano kati ya wasaliti na wenye nchi. Kwa watu ambao wanaona ni jambo la kawaida rasilimali zetu kutoka kupewa tu watu kwa namna hii ya kupewa kama mali zao, na mapambano ya kutaka katiba mpya kati ya wanaotaka katiba mpya na wasiotaka katiba mpya, wachache wasiotaka katiba mpya ambao wananufaika na katiba ya sasa kwa namna mbalimbali. Wale wanaonufaika nayo kama watakuwa wanapinga, sisi wananchi tulio wengi tunaotaka katiba mpya, ni lazima tuwatambulishe kwamba wao ndio wanaopaswa kuchukuliwa hatua, na hatua sasa itachukuliwa na wananchi kama wao wenyewe kwa sababu wanafikiria kwamba wana silaha, wana vitu gani, wanaweza kutumia polisi. Polisi wakatai kutumika vibaya dhidi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui kama nasikika Shangazi Maria.
Unasikika, endelea.
Kwa hiyo la kwanza, ombi langu hapo katika mbinu ni sisi tuendelee kuwakumbusha kwa tweet zetu, kwa message zetu tunazopitisha, ziwe ni Facebook, ziwe ni Instagram, ziwe ni kwenye mitandao ya kawaida, ziwe ni kwenye Twitter X yetu ya sasa, tuwakumbushe polisi kwamba wajibu wao siku hiyo ya tarehe 9 ni kutulinda wananchi dhidi ya wale wachache ambao wamekuwa ni maadui wa nchi hii, wanaotaka mali zetu ziporwe na mataifa ya nje. Polisi watulinde kwa sababu na wao tunawapigania na kizazi chao. Waelewe kabisa, polisi wetu waelewe jambo hilo kwamba sisi ni watu wema tunaopigania nchi yetu. Kwa hiyo hawana sababu yoyote ya kutuharas. Watuachie tufanye jambo linalofaa kwa ajili ya nchi yetu na vizazi vya Tanzania vya leo na kesho. Hiyo ndio mkakati wa kwanza, kwamba tuwe na jumbe hizo zinaenda polisi straight away na tunazipeleka kule, tunajua adresi zao, tuwaambie kabisa kwamba hilo tarehe 9 tunawatarajia. Wakitaka kukaa na sisi vizuri, waje na brass band, watunge na wimbo mzuri wa kuokoa bandari zetu, wimbo mzuri wa kuhamasisha walio kwenye madaraka wahakikishe tunapata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu. Hapo tutakuwa tumeenda vizuri kama watu ambao tunataka kuipigania Tanzania yetu. Kwa hiyo tuelewane tu kwamba wanaopigania taifa letu ni Watanzania halisi, ambao wanapinga au ni Watanzania ambao kidogo wana mushkeli. Hiyo ni mbinu ambayo tunataka kwenda nayo. Lakini mbinu nyingine ni lazima kila anayehudhuria kwenye maandamano awe ameandaa bango lake lenye ujumbe mahususi, na jumbe ziko mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza kutengeneza ujumbe ambao unaweza kusema kwamba mkataba wa bandari IGA ni batili.
hauna maslahi kwa taifa, si ndio? Kwa sababu ule mkataba mpaka sasa hivi haujarekebishwa, maanake ni mkataba wa miaka usio na kikomo na hauelezi Tanzania itapata kitu gani.
Ndio, ndio.
Na hata hizi host agreements zilizosainiwa juzi tatu, zote pia hazina maslahi. Miaka 30 unapata vipesa mbuzi walivyovieleza pale, ni kama tunaibiwa tu mchana kweupe. Yaani tunaliwa mchana, na hatuwezi kuendelea kuruhusu mataifa ya nje yanufaike na nchi yetu wakati sisi tupo na watoto wetu wanasoma na vizazi vyetu vinasoma, Watanzania wetu wanasoma, wanakuwa hawana kazi, lakini tunakuja kukaribisha wageni kuja kuchukua mali zetu hapa. Tuandike jumbe, kila mtu aandike kwa jinsi anavyoweza, jumbe anavyoweza. Alafu tuandike jumbe zinazosema katiba mpya kutengenezwa inawezekana kabla ya uchaguzi hata wa 24 wa uchaguzi wa serikali ya mtaa. Hatuhitaji muda mrefu na wala hatuhitaji taratibu ndefu, kwa sababu tayari maoni yalishaandikwa. Kwa hiyo kila mtu aandike ujumbe anavyoweza katika zile timu zetu tatu: katiba mpya, mkataba wa iga wa bandari kwamba ni wahovyo, lazima uvunjwe, alafu hakuna sababu ya kufukuza Watanzania kama Loliondo wa Masai wanavyoondolewa kule, wanaachiwa mataifa ya nje, Waarabu na wengine kuja kustarehe kule na kutuona kama ni nchini kwao. Sisi tunabaki tukiwa wakimbizi katika nchi yetu. Watu waandike nasema watu waandike ujumbe ambazo kila mtu akisha ana bango lake moja au mawili. Mtu akiwa na moja ni nzuri, kwa sababu lazima uwe na chupa ya maji pia na nini, awe na bango lake linasomeka. Lakini katika kuandika ujumbe, nasikika Spika?
Yes, unasikika?
Katika kuandika ujumbe, manake nimeona maandamano mengi watu wanaandika ujumbe hausomeki. Ukitaka ujumbe usomeke, hata kama ni karatasi ya A4, umeandika ujumbe wako kwenye Twitter ikasomeka wapi, yani inasomeka. Usiandike kwa wino mwekundu, usiandike kwa wino wa kijani, andika kwa wino mweusi. Wino mweusi unasomeka vizuri. Unasomeka hata kwa mbali. Yani andika ujumbe wako usomeke, unaotoka moyoni kwako, ambao ni ujumbe ambao unapinga hayo mambo mabaya yanayofanyika kwa sasa hivi. Uwe ni ujumbe ambao unahamasisha katiba mpya itengenezwe kwa haraka, vitu kama hivyo. Yani jumbe, kila mmoja awe na ujumbe ambao ameuandika mwenyewe. Maana inawezekana hata boksi lake akaandika kwenye boksi, akaliweka kwenye vibao, akapigia msumari likawa kubwa, likasomeka, akalishika juu, akahakikisha anaonekana hivyo, kwa sababu tunaamini kabisa picha zitapigwa nyingi. Naweza kuandika kwa Kiingereza kizuri, waandike Kiingereza kizuri, kuwe na jumbe zinazosomeka Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza nyingi, watu wanaohudhuria hayo maandamano, ili ujumbe wetu uweze kufika sehemu mbalimbali duniani. Ndio lengo lake. Kwa hiyo ya ujumbe kama mbinu, naomba kila mmoja aweke kwa umakini na aweke kwa kalamu, tumesema ni nyeusi. Alafu kama tutaweza kaka Mwabukusi sijamjua hapo alipo kama ananisikia, kwa sababu nataka nitoe kwanza salamu zangu kwa watu wa Mbeya kwa heshima kubwa kwa jinsi ambapo wanasimama kama Watanzania kuwakilisha Watanzania kwa namna ya pekee ya heshima ya Watanzania na hasa Watanganyika. Yaani tunawaamini na mimi tunaendelea kuwaombea Mungu waweze kujipanga vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namuomba kaka Mwabukusi kama ataweza kuwasiliana na wale vijana wanaotungaga nyimbo mzuri za hizi za muziki hizi. Kwa mfano ule wa Mitego anaweza kututungia wimbo wa kuhamasisha maandamano ambao tunaweza kuwa nayo kwenye maandamano. Tunaimba, watu wanaimba, wanafurahi, kwa sababu ni siku kubwa ya kufurahi. Hiyo sio siku ya kulia wala sio siku ya kukimbizwa na mtu yoyote. Ni siku yetu ya ukombozi, ni siku tuko na nguo za amani, tuko na kofia za amani, tuko tunatembea kwa amani, hakuna mtu mwenye kitu chochote cha hatari. Kwa hiyo lazima tuimbe nyimbo, kuwe na kama kuna mwanamuziki, mambo ya ardhi, watu wasinyang'anywe ardhi. Katika hizo simu zetu tatu tutakuwa tumeenda vizuri na tutakuwa tumefanikisha, kwa sababu maandamano ukiwa unatembea kukiwa na nyimbo, mnatembea kwa furaha, mnatembea kwa kujidai katika nchi yetu, na ndio sisi wenye nchi, wananchi, itakuwa ni jambo jema kabisa. Sijui kama ninasikika, Spika Maria.
Ndiyo, ndiyo, endelea, endelea.
Kwa hiyo hiyo ya nyimbo nilikuwa naomba kama wa Mitego sijamsikia siku nyingi na sijua alipelekwa mahakamani, lakini Mungu atasimama naye kwa sababu ni mmoja wa Tanzania vijana ambao wanajitambua na wanatambua wajibu wao katika nchi yao.
Popote alipo akiweza kusikia hilo ombi langu au yeyote anaweza kufikishia huo ujumbe, aweze kutengeneza nyimbo katika hizo theme tatu. Na wengine wasanii wengi wako wengi, wacha wale wachache machawa wasiojitambua wanafikiria kwamba chukua leo kusimama na watu ambao wanaitendea mabaya Tanzania na Watanzania. Kwa hiyo wanamuziki kwa ujumla, nimetoa mfano tu wa Mitego kwa sababu ndio nimelisikia muziki wake karibuni, lakini najua wako wengi wasanii wetu wa Tanzania, vijana ambao wanaipenda nchi yao na wanatunga nyimbo nyingi tu. Kwa hiyo kwa wote na wasi wafanye hivyo, ili popote, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni wapi ambapo watu watakusanyika kwa siku hiyo wakiwa wamevaa weupe wao, watakaoshindwa kwenda Mbeya, lakini pale Mbeya pachangamke zaidi, kuwe na wanamuziki watakuwepo na nyimbo zao tunazo hata kwenye simu ziwe zimeshatungwa, tutaweza kufanya jambo kubwa na zikachangia vizuri sana katika kuamsha Watanzania katika zama hizi, ili wote tuweze kushiriki katika ukombozi wa pili wa taifa letu. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe wangu mwingine wa tatu, kwa strategia ya tatu nilikuwa nasema. Alafu wakati wa maandamano likuwa na wasii wa kila anayeshiriki kama anaweza kuwa na chupa yake ya maji kwa ajili ya kunywa au kwa ajili ya jambo lingine lolote ambalo linaweza kutokea. Hiyo ni pointi ya nne. Ya tano, ni lazima wote ambao tutakushiriki kwenye maandamano tuwe makini na alert katika kuangalia kusiwepo na mtu yeyote au kikundi chochote ambacho kitajihusisha na jambo lolote la uhalifu. Watu tuwe alert, tukiona kuna watu wanafanya kitu kama hicho, sisi wananchi wema tuchukue hatua, tuwachukue hao watu wapeleke polisi au tuwaambie waondoke kwa namna yoyote. Tusihusike kwenye vurugu ya aina yoyote au kutafuta kitu chochote ambacho kinaashiria uvunjifu wa amani. Siku hiyo ya tarehe 9 iwe ni kama siku yetu ya uhuru, kama tunavyokumbuka siku ya uhuru. Kwa hiyo tunakuwa tunasherekea, tunaanza mapambano mapya kwa namna mpya ya kutafuta uhuru wa pili wa taifa letu, uhuru wa kuondoa, kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania zinabaki kwa ajili ya Watanzania na sio makuadi kutoka mataifa ya nje yanayofanya uwekezaji wizi. Na pia ni kwamba ni siku maalum na maarufu kwa ajili ya kuwakumbusha watawala kwamba inawezekana kuwa na katiba mpya kabla ya uchaguzi wa serikali ya mtaa mwakani na kabla ya uchaguzi mkuu 2025. Na ni namna nyingine maandamano haya kuwakumbusha watawala kwamba mikataba wanaoingia ya kuwapora wa Tanzania rasilimali yao ya asili ambao ni ardhi yao ya asili na kuwapa wageni, hiyo ni kujidhalilisha kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kujidhalilisha kama Watanzania na kama Waafrika na kama raia huru katika dunia hii. Nadhani tukienda na hiyo mikakati mitano tutakuwa na manufaa makubwa. Lakini ili harakati hizi ziweze kufanikiwa, ni lazima wote, kila mmoja kwa nafasi yake, afanye juhudi za kweli za kuhamasisha watu siku hiyo. Wale watakaoenda Mbeya waweze kwenda Mbeya, kama ni kuwasaidia nauli, kama ni kuwasaidia nini, waweze kwenda Mbeya na kukaa na kufanya maandamano. Na kama watakaoshindwa kwenda Mbeya, pale popote walipo, kama tulivyokubaliana toka siku ya awali, wote Watanzania wote tunaoipenda nchi yetu tuvae mavazi meupe. Nasikika Spika?
Unasikika, endelea, endelea.
Yaani wote tuvae nguo zetu nyeupe tutapokutana. Watanzania tunaoipenda nchi yetu, ukuta mtu ambaye hajavaa nyeupe au ni labda hana au ni mmoja wa watu ambao hawaoni kwamba wana haki na wajibu wa kuiokoa Tanzania, kupambana katika kuitengeneza Tanzania mpya tunayoitaka watu wote. Hiyo ndio ilikuwa hamasa yangu na kutaka watu wote wa Tanzania wote. Na nilikuwa nataka nirudie tena kuomba wale wanaiombea siku hii, Waislamu na Wakristo. Najua wako wengi. Mimi najua kuna vikundi vingi vinapiga sala kweli kweli na maombi, Waislamu na Wakristo kwa ajili ya Tanzania. Waendelee, kwa sababu Mungu wetu yuko karibu nasi na yuko na sisi kwa ajili ya mabadiliko haya. Iko siku Watanzania wengi watashangaa mabadiliko yatakayotokea, lakini najua mchango mkubwa utakuwa unaletwa pia na wale ambao kila itwapo leo wako wamepiga magoti kwa Mungu wetu ili aibadilishe Tanzania iliyopo sasa, tuweze kupata Tanzania yetu ambayo imeporwa.
na mataifa ya nje, tuweze kupata Tanzania mpya. Kwa hiyo waendelee kuomba, lakini niwaombe Kanisa Katoliki, natumaini na nimesoma vitu ambavyo vidogo vidogo nimetambua kwamba kulikuwa na udanganyifu fulani ambao umetokea hapa kati, ambao lakini najua Kanisa Katoliki bado lina msimamo wake kuhusu katiba mpya, lina msimamo wake kuhusu bandari na haujabadilika hata kidogo. Ingawa kwamba kuna picha tuliziona siku ile ya wanasaini ile host agreements ambazo zimesainiwa tatu hizo za tulizoambiwa nazo juzi hapo, ambazo pia nayo ni kinyume, kwa sababu kama ule mkataba wa awali wa IGA haujafanyiwa marekebisho, kuingia kwenye hizo host agreement ni kuendeleza tu mambo ambayo ni yale yale ya mikataba ya hovyo, haitaisaidia nchi hii. Kwa hiyo lazima mapambano tuendelee nayo. Kwa hiyo nawasihi maaskofu wa Kanisa Katoliki watokeze, walioko Mbeya na wanaoweza kwenda Mbeya waende Mbeya, waliopo hapa kama siku hiyo wataweza kwamba wao wataweza kuandaa misa maalum siku hiyo, au wakatokeza sehemu zozote, kama ni barabarani, maandamano yatafika katika nchi, katika mikoa mingine, wafanye hivyo na waongoze. Ni haki yao kama kanisa na makanisa mengine wakiona kwamba nchini ni muhimu kuliko matumbo ya mtu mmoja mmoja au vyama vya siasa vya mtu mmoja mmoja au dini ya mtu mmoja mmoja, wakiona ni hivyo wafanye vitu kuungana na Watanzania ili tuweze kuikomboa nchi yetu kutoka makucha ya makuadi wa dunia wanaotumia utandawazi wizi kuja kupora mali Tanzania, kwa sababu sisi hatuna katiba ambayo inaendeana na mfumo tulionao wa vyama vingi. Hivyo tuweze kutengeneza katiba mpya na wawe sehemu ya historia hii. Kila mtu, kila kiongozi wa dini, kila mwenye imani yoyote, Watanzania wote tuinuke tarehe 9 tuweze kuandika historia yetu. Hiyo mimi na kila mtu apige picha zake aziposti popote, tuone Watanzania tukiwa tumechangamka. Hiyo siku iwe ni siku ambayo ni historia kwa namna ya pekee yake. Hapo ndio nilikuwa nafikiria ni mchango wangu kwa leo, shangazi Spika Maria, na asante kwa mada hii, ni nzuri na kwa kweli harakati zipo, na najua vijana, ni waombe vijana wa Tanzania, vijana wa Tanzania ambao taifa lenu ni la leo, wala sio nyinyi taifa la kesho. Siku hii ya tarehe 9 nadhani ni siku ambayo tutatambua vijana ambao wanajitambua kwa namna mbalimbali. Tutawajua, manake tutawaona wakifanya action. Hata wakati tunapigania uhuru, ukiangalia wengi waliosimama ni vijana na wanawake, walisimama kwa wingi. Na wasi wanawake wenzangu wa dini zote, wa vyama vyote, siku hiyo tarehe 9 tusimame tukijua kwamba ni siku ya ukombozi wetu. Na wababa, kwa sababu zama hizi ni zama nyingine, sio zama zile za mkoloni mweupe. Hizi ni zama nyingine ambazo tunaweza kwa kiwango kikubwa kama wababa tukafanya jambo ambalo tutaikomboa taifa letu. Tuache uoga, tuache kufikiria kwamba sijui nitafanyaje. Hakuna. Tukisimama kwa umoja wetu, sisi ni wananchi wenye nchi na wenye mamlaka makubwa, na mamlaka yetu yatasikika. Lakini tukiendekeza hii tabia yetu ya woga au ya kutojali, ya unafiki, unafiki, unafiki kila mahali, unafiki usiofaa, unafiki, mtu akila ugali wake anafikiria basi amefika, asiyokula ni shida yake. Hapana, tusimame kama Watanzania, tujaribu kwa namna tunavyoiweza kuitafuta Tanzania mpya, Tanzania ambayo tutakuwa na watu na viongozi wanaowajibika kwa wananchi. Tukiweza kwenda hivyo, tutakuwa tumeshiriki katika kuitengeneza Tanzania mpya, na hatutakuwa tumefanya uhaini, kwa sababu kupigania nchi yako ili kila mwananchi anufaike na nchi yake sio uhaini. Kwa tuchukui silaha ya aina yoyote, tunakwenda kwa amani, tumevaa nguo nyeupe, hatuna silaha yoyote, ni watu wema wanaoitetea nchi yao. Naomba niishie hapo.